Mimi nadhani vibe litakayofanyika kuanzia hiyo kesho litakuwa ni fundisho kwa clubs nyingine. Sisi tunafanya hivi kwa hype ligi. Hatufanyi hivi kwa sababu ya kuwakoga wenzetu. Yaani tunataka tuwaonyeshe thamani ya ligi ya Tanzania. Tunataka tuonyeshe thamani ya mtu aliyeweka pesa yake kwa maana ya NBC. Tunataka tuonyeshe thamani ya walichokifanya TFF na bodi ya ligi. Huwezi kwenda kushangilia kombe haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo tutashangilia kibabe, na uzuri mimi nina mazoea ya kushangilia. Mimi sijazoea kununa. Kwa hiyo mimi nina uzoefu wa kushangilia shangilia. Yaani nimeumbwa ili kufurahi, nimeumbwa ili kushangilia, nimeumbwa ili kucheka, nimeumbwa ili kuwa na raha. Ndio maana nina wake wazuri na shinda makombe mazuri na mimi nimezoea furaha, nimezoea, yani sijazoea kununa. Yaani mimi mtu wa kufurahi furahi.
Sawa semaji. Semaji wanasema kwamba lile gari bwana ambayo umeliposti ukasema kwamba ndio litatumika kutembea na kombe, wanasema bwana lile picha tu wala sio kweli.
Kwani hata Aziz Ki pia si walisema hivyo hivyo? Sio subiri basi hiyo kesho.
Kwani Aziz Ki tayari?
Nauliza wao si wasema hivyo hivyo, baadaye wakasema hatumtaki, tukone tukupete, hatukumtaka. Mwanzo wasema sisi waongo. Subiri. Basi linaingia nadhani masaa machache ijayo litakuwa Dar es Salaam. Leo usiku tutaanza kwa branded kwa maana ya Yanga Champions 28 na sponsors wetu pale SportPesa, GSM, NBC, Azam, wote watakaa pale branded. Basi itakuwa branded na Young Africans. Jumapili saa 4 kamili asubuhi itakuwa airport ya Dar es Salaam kuwapokea wafalme. Alafu tutaona. Hatuna sababu ya kusema uongo, si haja kusema uongo. Tuseme uongo ili iwe nini? Alafu nasema uongo, unasema kesho kutwa. Kwa hiyo kesho kutwa sitaonekana. Sisi tuseme uongo. Wao wanasema oh, Aziz Ki hata Aziz Ki tamtaji, Aziz Ki baadaye tukumtaka si.